Na mtazamaji, na hivyo ndo anatamatisha habari yetu ya kwanza. Tuelekee habari yetu ya pili ambapo wakazi wa Kibaha mkoani Pwani wamenufaika na mradi wa magari ya mwendokasi yaliyoanza rasmi kufanya safari zake mapema wiki hii. Magari hayo ambayo yatakuwa yakitokea Kimara Dar es Salaam na kwenda Kibaha mkoani Pwani, huku wakazi wa maeneo hayo wakionyesha kufurahia kwa kuanza rasmi mradi huo. Tuungane na ripota wetu Muhammad Sultani Mdose ametuandalia taarifa zaidi.
Adha mojawapo ya wakazi wa Kibaha mkoa wa Pwani na viunga vyake ilikuwa ni usafiri wa kwenda na kurudi katika shughuli zao za kila siku, hasa nyakati za asubuhi na jioni. Kutokana na jiografia ya nchi, ukaribu wa Kibaha na jiji la Dar es Salaam ambalo ndio mji wa kibiashara hapa Tanzania, inawafanya wakazi wa Kibaha wengi wao kufanya shughuli zao jijini hapa. Mapema wiki hii, mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam UDART imeanzisha huduma ya usafiri wa mabasi ya abiria kuanzia Kimara mwisho Dar es Salaam mpaka Kibaha maili 1. Watumiaji wa usafiri huo wamepokeaje huduma hiyo?
Kiukweli tumefurahia kwa sababu gani itatusaidia sana. Maanake ukipiga kutoka hapa mpaka mjini mzunguko mrefu nafu ukiangalia kwa sasa hivi kufika Mbezi, yani kikubwa itakuwa imepunguza msongamano.
Kwa kweli nimeipokea vizuri sana hiyo huduma na tumefurahia, ila sema tu naona mwitikio bado ni mdogo. Tukifika kituoni tunasubiri muda mrefu ndo gari linakuja.
Kwa kweli hii ruti nimeiona ni nzuri sana kwa sababu inaondoa kwanza ule usumbufu tulikuwa tunaupata. Kwa sababu zamani tulikuwa tukipanda magari lazima ufike pale Mbezi upange foleni tena ndipo uelekee mjini. Kwa mfano mimi nafanya kazi Dar es Salaam lakini nakaa Kibaha. Kwa hiyo kwa ruti naona ni nzuri kwa sababu kwanza unakuwa na uhakika wa kuwahi kazini, lakini pia inapunguza ile hali ya kupoteza muda kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine.
Mwanzo ilikuwa ukitaka kufanya safari lazima ujiulize mara mbili mbili. Unajua muda wa kupanda basi, ila kufika ni majaliwa. Lakini sasa mambo mepesi kabisa.
Kutoka Kimara mpaka Kibaha almost zinachukua dakika, kwa sababu bado mkanganyiko wa njiani hapo, kwa kutokea hapa Kibaha kwenda Kimara kuna mkanganyiko fulani, kwa sababu abiria wengi bado hawajaamini yani kwamba kuna huduma ya mwendo kasi inapatikana kutokea Kibaha. Kwa hiyo wengi hawajaamini. Kwa hiyo mpaka basi ifike pale kituoni na unakuta wengine wanakata tiketi kuingia kwenye basi. Kwa hiyo unatukuta inachukua muda hiyo. Lakini nafikiri huko mbele watakapozoea sasa, ina maana tutachukua dakika chache kufika Kimara. Mpaka sasa hivi tuna yani makadirio ya juu kabisa ni dakika 50. Makadirio ya juu tunachukua dakika 50.
Tuseme kutoka hapa hadi Mbezi kama dakika 45 na daladala za kawaida. Sasa kwa tena ukifika Mbezi tena kutafuta kufanya nanilii mengine tena kwenda mjini tena umeshapoteza muda. Ila hapo ukiangalia approximation alivyosema ni kama kutoka hapa hadi Kimara dakika 50. Kwa hiyo umeshaokoa dakika nyingi tu.
Kwenye daladala muda hautabiriki, kila muda mwingine kwa saa 1:30 au kama daladala inasimama sana hadi masaa 2.
Kwa hiyo nilikuwa nikitoka hapa naweza nikatumia zaidi ya masaa 2 ndo nafika kazini, kwa sababu nilikuwa nikitoka picha ndege mpaka nifike Mbezi nipange foleni. Nikitoka Mbezi ndipo labda nikabadilishe ruti kuelekea Buguruni. Nimeona muda umekuwa mfupi. Wastani nimetoka hapa nimeenda mpaka Kariakoo kwa sababu nilikata tiketi hapa moja kwa moja. Sikutumia zaidi ya saa. Ijapo sikufuatilia. Nimeona muda umezidi kuwa mfupi zaidi.
Unaweza ukajiuliza basi hili la mwendo kasi kwa ukubwa wake, majira ya mchana ambapo kwa kawaida abiria huwa si wengi sana, itachukua muda gani kukaa kituoni mpaka gari hili lote lijae?
Huduma zetu za mwendo kasi ni kama kawaida, tunatembea kwa muda. Kwa kila baada ya dakika 10 inaondoka gari kuelekea mjini.
Lijae
Gari lijae lisijae, sisi tunaendelea na safari, tunaenda na muda yani.
Mpaka sasa bado mwitikio wa abiria kutumia usafiri huo si mkubwa sana, lakini inaelezwa kadiri siku zinavyokwenda mbele idadi ya watumiaji itazidi maradufu.
Kwa sababu ndio mwanzo hatujajua kwamba inajaza sana au vipi, lakini mwitikio umekuwa mkubwa. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda tutajua huko mbeleni. Kuna mkanganyiko fulani kwa sababu abiria wengi bado hawajaamini yani kwamba kuna huduma ya mwendo kasi inapatikana kutokea Kibaha. Kwa hiyo wengi hawajaamini. Kwa hiyo mpaka basi ifike pale kituoni na unakuta wengine wanakata tiketi kuingia kwenye basi.
Mohamed Mdosi, Africa TV, Kibaha, Pwani.